Hi guys, karibuni tena kwenye darasa letu la urembo na ususi, na leo tutakwenda kutengeneza headband wig ya Diva. Kama unavyoona ni weaving hiyo kampuni ya Diva. Tutakwenda kutengeneza headband wig yetu. Sasa hatua ya kwanza tutakwenda kuandaa kofia yetu kama inavyoonekana hapo. Hicho ni kitambaa cha mpira ambacho tumekishonea mbele kwenye kofia yetu, na hii kofia ni kofia ya kawaida ambayo inapatikana kwenye maduka ya nywele. Yes, ukisha attach kofia yako vizuri, tutakwenda kuanza kushonea weaving yetu. Kumbuka weaving yetu ni Diva na inapatikana katika maduka yote ya nywele. Ni weaving nzuri sana, unaweza ukafanya extension, lakini pia unaweza ukashonea kawaida na unaweza ukatengenezea headband wig. Haya, twende tukaone kwa pamoja. Tutaanza kushonea weaving yetu kwa kutumia tu uzi wa kawaida na sindano. Unaweza ukashona kwa mashine, lakini pia unaweza kwa mashine ni ile mashine ya cherehani, kwa fundi cherehani, lakini pia unaweza ukashona kwa mkono kama sisi tunavyoshona hapa, tunatumia sindano na uzi, kitu ambacho unaweza ukakipata kirahisi. Yes, kama unavyoona tunaendelea kushona. Sasa headband wig yetu tutakushona katika mfumo wa aina mbili. Hii ni aina ya kwanza, kwa sababu inatakiwa weaving yote ielekee upande wa nyuma, uelekeo wa nyuma, kwamba mtu anavyokuwa anavaa ile headband wig yetu iwe inaelekea yote nyuma. Kwa hiyo unavotoka chini tutakwenda kwa usawa huo. Then baada ya vipande viwili ama vitatu tutakwenda kuhamia kwanza kipande cha mbele. Tutakwenda kushonea mbele. Huu ndio utofauti wa ushonaji wa kawaida wa weaving na headband. Kwenye headband utakuja ni tofauti na vile ambavyo tunakuja kuifuata way. Yes, kama unavyoona baada ya kumalizia vipande viwili pale tunakuja mbele, alafu katikati utaacha ujazi kwanza. Unaona mbele tunaposhonea, unashonea kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kofia. Huu ndio tofauti ambao upo kwenye headband. Jinsi ya kushonea headband ni tofauti na ambavyo tumezoea kushonea makofia ya kawaida, ma weaving ya kawaida, ama vile tunavyoshonea weaving kichwani, ama tunavyofanya extension. Huku hakunaga kuweka way wala nini. Huku tunashonea mbele, unanyoosha moja kwa moja. Nakumbuka hapo ninaposhonea ni mwanzo kabisa wa kofia yangu ilikoanzia, ndio tunapokwenda kushonea weaving yetu. Unaona jinsi tunavyoshonea. Video hii itawasaidia wengi ambao waliomba somo la headband. Kwa wale ambao walikuwa hawajui jinsi gani ambavyo tunatengeneza hizi headband, ni rahisi, ni rahisi sana. Fuata tu hizo hatua ambazo tunazifanya hapo. Ukifika nusu kichwa kutoka nyuma kule, ukishafika nusu unaacha, unakuja mbele kwanza na utafanya hivyo ambavyo sisi tunafanya. And then ukishamaliza utashona mstari wa kwanza, mstari wa pili utakwenda kuzidabo, utaunganisha weaving zako zikiwa pisi mbili, utadabo juu na chini, utashonea zikiwa mbili, mstari wa tatu na mstari wa nne. Baada ya hapo utaendelea kujaza kawaida mpaka weaving yako itakavyokamilika. Huo ni mstari wetu wa kwanza. Then tutakuja mstari wa pili tutashonea, lakini zikiwa double. Tunaposema double, ile weaving ukifungua unaweza ukaziunganisha zikawa mbili. Usishonee ikiwa moja, shonea zikiwa mbili, kwa sababu hapa mbele kunatakiwa kujaa. Kwa hiyo hiyo ya kwanza utaiweka ikiwa moja. Then mstari unaofuata utaziweka mbili, utadouble, alafu utafuata mwingine utaweka mbili, na mstari wa tatu utaweka tena mbili. Baada ya hapo utaendelea kushonea kawaida. Yes, tushonee sasa kwa pamoja mpaka tuone muonekano wetu wa mwisho wa weaving yetu utakuwaje. Kama unavyoona hapo, mimi nilikuwa darasani na wanafunzi wangu na wote tulikuwa kwa pamoja tukijifunza hilo somo kwa vitendo zaidi. Kwa hiyo kwa wale ambao watapenda kujifunza mafunzo yetu tunakaribisha sana. Tupo Tegeta Tanzania, na mafunzo yetu kama unavyoona, kila kitu ambacho tunakifanya darasani tunafundisha kwa vitendo kabisa, na hao ambao tulikuwa tunawaelekeza hapo ni wanafunzi. Yes, unavyoona hiyo line ya kwanza tumemaliza, tunakwenda line ya pili. Unaona jinsi ninavyo double, tuna double vipande viwili, tunaenda kuvishonea. Kwa hiyo utashona line ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Baada ya hapo utaendelea kujaza kawaida. Sasa hizi line tatu, line nne mfululizo utakuwa huachi nafasi, utaziunganisha. Yaani utakuwa huruki nafasi. Unapotoka kushona line ya kwanza, hauachi nafasi hata kidogo, unaenda kushona line nyingine, huruki nafasi. Nafikiri video tunaonyesha vizuri kwa vitendo tunavyoshonea hapo. Unaona tunavyoziunganisha, na hapo tumedouble pisi mbili. Niendelee kuwakumbusha kwa wale ambao ni wageni kwenye channel yetu ya YouTube, usubscribe hapa kwenye channel yetu, usisahau pia usisahau kulike na kucomment, kutuachia ujumbe wote. Kama utapenda unaweza ukashare na wengine ujuzi huu ambao tunapenda kuwapatia hapa kwenye akaunti yetu. Na kwa wale wa TikTok usisahau kutufollow kwenye akaunti hiyo ili iwe rahisi tunapoweka video zetu kufuatilia kwa urahisi.
Na kwa wale ambao wanahitaji mafunzo yetu ya vitendo, mafunzo yanapatikana Tegeta Azania, Dar es Salaam, Tegeta Azania. Namba zetu za simu ni 0673232339. Utatupata kwa namba hiyo. Lakini pia ukihitaji physical tunapatikana Tegeta Azania, ndio ofisi yetu ilipo. Tunafundisha mafunzo yetu yote kwa virembe, tutakufundisha ususi, kupamba maharusi, kufanya makeup aina zote na kufunga vilemba pamoja na kubana staili za nywele. Mafunzo hayo yote utayapata darasani kwetu kwa gharama ya shilingi 300,000 tu. Tunafundisha kusuka, makeup, kupamba maharusi, kubana staili za nywele, kufunga vilemba na ujuzi wote wa saluni kwa ada ya shilingi 300,000 kwa miezi mitatu. Jamani, usikae nyumbani. Ujuzi ni ajira, njoo tukupe ujuzi ukapate kujiajiri. Lakini pia kama utapenda, baada ya mafunzo yetu tunakutafutia ajira sisi wenyewe. Ajira kwetu ni uhakika. Ukipenda tunakutafutia ajira, lakini pia tunakuwezesha kukupa mafunzo ya ujasiriamali ili uende ukajiajiri na uweze kuisimamia biashara yako na kuiendesha pia. Kama mnavyoona, tunaendelea kushonea weaving yetu. Ni rahisi sana kutengeneza headband kama utafuata hatua zetu hapa tunavyokuonyesha. Unaona jinsi tunavyounganisha hiyo. Hiyo ni ya kwanza mbele tumeshonea, tutashonea ya pili, ya tatu na ya nne. Baada ya hapo tutaendelea kawaida. Njoo sasa tuone pamoja. Yes, wow. Umeona muonekano wetu wa mwisho wa mrembo wetu, alikuwa amependeza na weaving yetu ni nzuri sana. Mnaiona headband jamani? Ni nzuri jamani, inapendeza na muonekano wake ni mzuri. Kwa leo niliwaletea somo hilo la headband na weaving yetu tulitumia weaving kutoka Diva. Mnaiona weaving ilivyokuwa nzuri? Jamani, mimi niseme nawapenda sana. Tukutane tena katika somo lijalo, nitaandaa darasa lingine ambalo litakuwa zuri. Lakini pia kama utapenda kitu unaweza ukacomment hapo, utasema nini tukuletee ili iwe rahisi kukuletea kile ambacho unahitaji kukijua. Tutakwenda kukufundisha hapa kwenye channel hii. Niseme nawapenda sana jamani, tukutane tena katika somo lijalo. Kwaherini.